Mwanangu, mbona umeamua kuja kunifuata huku? Manake sielewi, kuna usalama kweli? Kwa sababu kama ingekuwa sio kitu cha lazima, usingekuja kunifuata huku shamba. Najua nyewe watoto wangu waga mpendi huku shamba. Hebu niambie, ni nini ambacho kimekuleta? Kwa sababu leo nimeamua nije nipunge upepo kidogo huku shamba. Unajua, ninapokaa sehemu moja kwa muda mrefu nakuwa nachoka. Ndio maana nimeamua leo nitembelee huku shamba, nikae, nipate hewa safi. Nimemwambia na Sharon leo yuko nyumbani, anipike chakula alete huku. Leo huku nitatoka jioni kabisa. Unajua, unapopata hewa safi hata akili yenyewe inachangamka na unafanya na mambo mengine. Tokea ninyimwe kukaa ofisini na kutizama kompyuta, nimekuwa yani kama nimepata ulemavu. Hebu tuachane na hayo. Hebu niambie, una shida gani? Mbona
Baba, sio kwamba nina shida, lakini kuna kitu ambacho kimejitokeza nikaona siwezi kukaa na kukusubiria mpaka uje. Yawezekana tungefanya maamuzi ya haraka zaidi. Na mimi nafurahi babangu unatembea, unakuja huku, baba. Na kidogo angalau hata najua pia utakuwa vizuri kwa sababu unapata hewa safi. Najua unapenda haya mazingira sana. Ama baba, tufanye mpango tuje tujenge huku, tuwe tunakaa huku ili angalau basi kidogo uwe na wewe unafurahi. Na ni kweli madaktari walikuzuia kwa sababu walijua kwamba ukiendelea kuvishika hivyo vitu hautopona kichwa haraka. Lakini huoni sasa hivi unaendelea vizuri. Baba, tuachane na hayo. Kilichonileta hapa ni kwamba Samuel amesema anataka kutoa hisa zake katika kampuni yetu. Tutafanyaje sasa baba?
Samuel anatoa hisa zake kwenye kampuni? Hmm? Lakini mwanangu, mwache atoe, kwa sababu hata akitoa ingekuwa ni kipindi cha nyuma, bado tulikuwa tuwezi kusimama kwa miguu yetu wenyewe. Lakini kwa sasa hivi ninavyoona progress za kampuni ni kwamba mnaweza kujisimamia wenyewe hata akitoa hisa zake. Ngoja nikwambie, na tutapata wawekezaji wengine, na pia endeleeni kubuni miradi mingine ambayo itakuwa ni nje ya hichi ambacho mnachokifanya ili muweze kuzalisha zaidi. Sikiliza nikwambie, yawezekana yeye labda kuna kitu kingine ambacho anataka kufanya na ni tofauti na hichi ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tumpatie tu, na sisi tutajua namna gani ya kuweza kuendelea bila kuathiri wafanyakazi ama bila kutuathiri katika kampuni eh?
Baba, kiukweli hatutotetereka sehemu yoyote. Na kuna miradi miwili mitatu ambayo nilianzisha, ambayo nao nimeanza kuona sasa inaanza kuzaa matunda. Baba, hata akichukua hisa zake, hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa na upungufu. Lakini nimeona ni lazima nikushirikishe baba yangu, kwa sababu wewe ndo mkubwa katika ile kampuni na ni lazima wewe ujue. Na pia nimezungumza na kaka Marco akasema ni vyema ukajua ili tukafanya maamuzi ya pamoja. Na yeye amesema maamuzi ambayo tutachukua sisi, yeye yuko sawa nayo. Kwa hiyo baba yangu ndo maana nikaja nikakuona, kwa sababu Samuel amesema kwamba hizo pesa ana haraka nazo. Kwa hiyo nikaona kabla sijampatia nije nikuone ili utoe uamuzi wako wa mwisho. Lakini kama na wewe baba umeridhia, basi mimi naona hakuna shaka, wacha tumpatie. Tutaendelea kukua na hakuna kitu chochote ambacho kitatuathiri.
Mimi sina shaka baba yako unanijua kabisa. Kitu ambacho mnachokifanya, mkifanya kitu kizuri, mimi nafurahi kwa sababu ni watoto wangu wamefanya na wananiheshimisha. Sasa kwa nini nikasirike? Mpatie Samuel haki yake, ni haki yake, ni pesa yake. Hata hivyo amewekeza kwa muda mrefu na mpaka amekuja kudai hisa zake, na maana kwamba kuna kitu ambacho anataka kukifanya. Haya mwanangu, ni hayo tu, na kama utataka leo kujiunga na mimi baba yako hapa shambani, basi karibu. Tunaweza tukakaa hapa shambani tukaangalia ndege wanavyoimba nyimbo zao japo hatuzielewi, tukapata hewa safi na pia tukawa kidogo akili zimerelax.
Baba yangu, natamani kama ningekaa na wewe, lakini baba, inabidi nikafanye kazi. Na maadamu umesema basi tumpatie Samu, inabidi nikahangaike ili aweze kupata hiyo pesa yake na niweze kumwambia kwamba aje achukue. Baba, nashukuru. Wacha mimi nikuache baba yangu ukiwa unapunga hii hewa safi, alafu nikawajibike. Tutaonana baadaye baba.
Sawa binti yangu, uwe na siku njema. Hivi mama, mbona sikuelewi? Manake tokea umekaa hapo ni muda mrefu sana, una chochote unachoagiza? Unakaa hapo unaziba viti, ina maana hata wateja wengine wakija hauna sehemu ya kukaa, hawana sehemu ya kukaa. Yaani umejitandaza, umejitandaza, hata kununua ununui. Eh? Umesikia hapa ni sehemu ya kuja kukaa na kuanza kutizama, umekuja jumba la maonyesho. Eti nikuulize, manake ninakuja kila wakati unamsumbua meneja, eh? Nakuja kila wakati nakuuliza, mama unatumia nini? Subiri kwanza. Mama unatumia nini? Subiri kwanza. Eh, mama unatumalizia nafasi. Hili ni eneo la biashara, sio jumba la makumbusho. Unaweza ukatoka ukakaa pale nje ukamsubiri huyo unayemsubiri akaja, alafu ndipo ukaingia huku ndani, kuliko kukalia kitu unakipasha moto tu, unakipasha moto tu, hata pesa yenyewe utoi, eh? Bado kidogo utoboe hata hilo godoro la kiti. Mama,
Hivi unajua naweza nisinunue chochote? Unajua naweza nisinunue chochote? Mtu, kauli gani hizo ambazo unanipatia? Unajua nimetoka nyumbani kwangu nije nile hapa katika hiki kibaa kichafu kichafu. Ama kwa sababu tu unaniona hapa nimekaa ukaniona kwamba yani ni mtu mjinga, ndo maana unaniongelesha vile ambavyo unataka. Eti nikuulize we kijana, unajua mimi ni nani? Nina makampuni mangapi? Unajua kaka yangu alikuwa ni nani mpaka unaniongelesha hivyo? Kwa haka kajuisi na kachapati kamoja ndo unanipigia kelele, eh? Hivi unanijua mimi si kitu ama unanisikia? Kwa sababu sikuelewi. Yaani nimekaa hapa, unatumia kitu gani? Na si nimeshakula kachapati na juisi. Niache, niko hapa nasubiri, na mimi natafuta kazi. Nikwambie tu ukweli, natafuta kazi. Kwa hiyo wewe niache nikae hapa, kwa sababu umechukua pesa yangu, nitakaa hapa.
unaita kachapati, kachapati, kachapati. Si ungepika nyumbani kwako sasa? Unakaa hapa unafanya nini? Sikiliza nikwambie, mimi ndo meneja wa hii baa. Hakuna kazi yoyote hapa, hata ya kusugua sufuria hakuna, zimeshachukuliwa. Kwa hiyo wacha tu nikwambie, wacha kukalia viti, watu wanavihitaji hivyo viti. Fanya uondoke. Yaani umekula kitu, chai ya shilingi 500, chapati ya 500, 1000. Muda wote tu umekaa hapo, umekaa muda wote, chapati moja na kakikombe ka chai. Alafu unajua, kwanza hata nisingekupatia hiyo chai, nimekupa tu kwa huruma. Alafu sikiliza nikwambie mama, sitaki kugombana na wewe. Fanya uondoke, fanya utoke, unitolee nuksi hapa. Nimesha kuona mama ni nuksi wewe. Unataka kunijazia nzi hapa na kunitilia visirani katika biashara.
Kwanza nikwambie, hata hii chapati kuipika hamjui, hamjui kupika chapati. Na ndio maana hata shukuru Mungu hata nimekula hii chapati. Nikwambie tu ukweli, na silipi, ilikuwa ni mbichi, ilikuwa ni mbichi. Nilikuwa najaribu niweze kufikiria hii ya pili ilikuwaje, lakini unga wake haukukandwa vizuri. Halafu unataka kuniambia eti umenipatia kifungua kinywa. Nilipe kipi? Nilipe ubichi? Kwanza zilikuwa zinanuka na mende. Si kitu, nimejikaza, nimejikaza hapa. Nimekula vitu gani kwanza? Hapa nilipo nimekaa, usinione nimekaa tu hivi. Tumbo linanguruma, linanguruma, linangorota kwa sababu ya vitu ambavyo mmenipatia. Halafu unataka kuniambia eti umenipa kachapati na chai. Kachapati kachafu. Kwanza hawa wateja wenyewe sijui wanafanya kitu gani hapa. Yaani mimi ningekuwa na huyo mteja ningeondoka. Ama niwatangazie sasa hivi niwaambie waondoke. Chakula ni kichafu.
Karibu mpenzi wangu, karibu tujumuike katika chakula cha usiku pamoja. Unajua wewe ni mwanamke wa ndoto za maisha yangu, na ninapokuangalia wewe najiona Sam nikiwa mbali zaidi, na nimefanya maamuzi yangu na Linda, nimeona wewe ndo mwanamke ambaye nataka kuishi naye na kumwona kila siku katika maisha yangu.
Kwanza ni mwanamke mcheshi, ni mwanamke ambaye unanifurahisha, ni mwanamke ambaye nikikaa na kuwaza na kila hisia huwa zinaamka nikiwa na wewe. Linda, natumai utakuwa mke bora kwangu na tutakwenda kuianza safari nzuri kabisa ya mapenzi, safari ambayo nilikuwa naisubiri kwa kipindi kirefu na nilikuwa sijui ni mtu gani ambaye nitaingia naye katika mahusiano, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia na kunionyesha mrembo wangu Linda. Eh? Nakupenda kwa moyo mmoja na nakupenda sana.
Babe, hata mimi nakupenda pia. Nakupenda sana. Na nikiangalia maisha yangu, sioni maisha ambayo nitakayoishi bila wewe Sam. Umekuwa ni muhimili mkubwa sana katika maisha yangu na kila kitu ninachokifanya. Na wakati mwingine najiuliza kweli anaweza akawepo Linda bila kuwa na Sam? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sam, najua yawezekana kwa sasa hivi ukaniona mimi ni mrembo sana, lakini tukishakaa ndani ya ndoa usifikirie hata siku moja kunisaliti, kwa sababu usaliti kwangu mimi ni kitu kibaya na siwezi kurudi nyuma, nitakuacha. Kwa hiyo Sam, kama umeamua kunipenda Linda, nipende kwa moyo mmoja na unitunze vizuri kabisa, kwa sababu nina vitu vingi sana ambavyo naweza.
Nawezaje kukusaliti mtoto kama wewe? Nawezaje Linda? Hata hizo nguvu za kwenye miguu nitatoa wapi za kukusaliti? Nitakusaliti na nani? Katika dunia hii nzima wewe ndo malkia pekee. Sasa nawezaje kukusaliti? Katika moyo wangu umepata sehemu ya kuweza kukaa Linda. Tokea nimekuona kwa mara ya kwanza nikajiuliza huyu mrembo ni wa wapi? Moyo wangu ukashtuka na kufunguka na kusema kwamba nakuhitaji. Na siku nilipokupata nilisema kia Mungu tena sikuchezei. Linda, wewe ni mtoto mzuri. Akia Mungu yamkini ingekuwa ni kitu cha kula, walau kila siku ningepata katika mlo. Linda, wewe ni mtoto mzuri, una tabia njema, una akili ya maisha, una kila kitu ambacho mwanamke ambaye ninayemhitaji mimi Sam nakihitaji kiwe. Na urembo wako tu ndio ambao unanifanya mimi niwe.
Dunia yangu imeanguka, dunia yangu imeanguka. Sijioni tena mimi nikiona kama naendelea. Paula, ndo nimekuwa hivi kweli? Ni kweli naweza nikaendelea na maisha, lakini nawezaje bila Sam? Mbona nimempenda sana, nimempenda sana Sam. Kwa nini amenitendea haya? Kwa nini amenifanya kama mtoto mdogo? Kwa nini amenifanya kama mwanamke sina thamani? Kwa nini hakuniambia mapema kwamba alikuwa hapa kwa muda mfupi tu? Kwa nini hakuniambia nikajipanga? Siwezi, siwezi kuvumilia, naumia. Kwa nini aliniaminisha? Pranaka, pranaka. Jamani, mimi naweza kutumbuiza, naweza kuwatumbuizia. Jamani, nipeni nafasi. Mimi Samira, unajua naweza kutumbuiza, yani nikakata kiuno, nikakikata mpaka kikakatika. Nisaidieni jamani, nataka hata nipate pesa nauli ya kwenda huko kijijini. Sielewi hata naendaje huko kijijini jamani. Eti watu ama sio watu nyinyi, ama sio watu, huku nimeingia ni wapi jamani? Nisaidieni basi. Mbona mmekaa tu hata mzungumzi? Yaani mmekaa tu kama yaani hata vya mchezi chezi. Ni nini jamani? Nisaidieni hapo hata 200 300 jamani. Msinione mpaka mwanamke mwenzenu ni kumbe na wanaume wapo. Nimeamua tu kusimama hapa, yani nimechanganyikiwa. Samanini. Samanini kabisa. Naombeni msaada, sina mahali pa kukaa. Mpenzi, kesho nataka tuende kwa baba. Nimeshamwambia kwamba baba unaenda, na sitaki mama yako aje awe kikwazo katika ndoa yetu. Unajua namna mama wako anavyoongea. Hapana, mimi nataka mimi na wewe tuoane, tuoane kabisa, hata kama itakuwa ni ya kimila, lakini baba yangu atajua kwamba niko na mtu gani, na Pia atajua kwamba sisi ni wapenzi sasa, na pia ukatoe mahari. Mpenzi, najua kwa sasa hivi hali yako sio nzuri, lakini unaweza ukamtumia huyo mwanamke na akakupatia pesa na ukaweza kwenda kutoa mahari. Mahari yangu mimi haitokuwa nyingi kwa sababu nimeshaongea na baba yangu. Alafu baadaye nikishahamia hapa tuweze kumfukuza, na unajua kabisa hawezi kusumbua. Sasa atakaaje hapa wakati mimi niko na mpenzi wangu na tunahitaji nafasi tuweze kujifaragua. Eti baby, unaonaje hilo wazo?
Sawa mpenzi, japokuwa nilikuwa sijajipanga, lakini nitaenda kumwona baba mkwe. Ni lazima nimwone baba mkwe, nimshukuru pia kwa kunizalia mtoto ambaye ni mzuri, ambaye amenishika kweli kweli na ambaye ananijulia. Na Abi, wewe ni mke wangu tayari, hata kama tusipoenda kufunga hiyo ndoa hata ya kimila, lakini wewe ni mke wangu tayari, na ninakuahidi nitakutunza na kukupenda na kukuheshimu kila wakati. Usijali, kwa baba yako tunakwenda. Lakini pia Abi, nakuomba sana, mtu yoyote asije akakusumbua, wala mama yangu hawezi kukusumbua. Mama yangu mimi namweza, ya kwake nyumbani kwake amemshinda na mengi mpaka amemshinda. Haya ya kwetu atawezaje? Usijali, kesho jiandae, tutaenda saa 4 asubuhi tutakwenda.
Niache hapa. Unajua kabisa siwezi kwenda nyumbani kwa sababu gari langu nililiacha kwa fundi. Ni lazima nikachukue gari yangu. Napata shida sana Helen. Na nimeshaacha kule muda mrefu. Fundi asije akatoa vitu, alafu mimi nitapata wapi tena pesa? Unajua kabisa sasa hivi niko na ujenzi na pesa ya kutawanya tawanya kwa sasa hivi sina. Kwa hiyo Helen, wacha mimi nikuache uende nyumbani kwako. Nashukuru kwa lifti. Mimi hapa tu panatosha rafiki yangu. Na tutawasiliana. Lakini uliniambia unataka kuniambia kitu. Vipi? Unaendeleaje? Huko nyumbani ni salama? Bado John anakupiga? Bado anakunyanyasa? Helen, usiniambie yayo. Kwa sababu siwezi, yani I can't imagine it. Anakupiga bado? Ama ulitaka kuniambia kitu gani? Ule mpango wa kuchukua mkopo umefanikiwa? Eh? Hawezi kunipiga tena. Atawezaje kunipiga tena? Hawezi kabisa. Ule mpango umefanikiwa. Na benki wameniambia watatransfer hiyo hela mpaka wiki ijayo itakuwa tayari. Madam Sara alinisaidia sana. Aliweka saini na ikawa ni rahisi sana kwangu mimi kuweza kupata mkopo. Kwa hiyo nategemea nikisha upata niweze kukwambia rafiki yangu tukatafute nyumba. Nimeona kujenga itanichukua muda. Naonelea kwamba ninunue nyumba alafu nifanye marekebisho baadhi baadhi, alafu pia ninunue na nyumba za wapangaji. Hilo litanisaidia kwa sababu nikiendelea kukaa hapa na Shoia na John atanipotezea muda, na mimi siko tayari kuweza kupotezewa muda. Ni muda wangu sasa wa kujipanga na kufanya mambo ambayo yanastahili. Sio kila wakati mimi ni kukaa tu na vilio na machozi ya wanaume. Hapana, imetosha sasa.